Koma. Hiyo unamfanyia nani? Nisikilize. Hayo magonjwa yako unataka umletee nani? Mimi.
Yamekuwa hayo tena jamani.
Sikia. Magonjwa yako peleka huko.
Ongea haraka haraka, unanichelewesha. Nini?
Kila siku situacha kukusifia Anifa kuwa wewe ni msichana mzuri.
Hey, yaani hilo mwenyewe nalijua vizuri sana kakaangu, unanichelewesha. Ingia kwenye main point ya maana. Si umenielewa vizuri? Nakupa dakika 2. Usipoweza kujiongelesha maneno unataka kuniambia, ndugu yangu nimekuacha. Changamka.
Unajua Anifa,
Kama Anifa ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
hivi utani hujachaga tu.
Nisikiliza vizuri. Anifa ni mwathirika.
Anifa ni mwanamke wa malengo yangu. Anifa ni mwanamke wa thamani ya maisha yangu. Na nilikuwa una akili sana, kumbe wewe ni mpumbavu.
Mimi mpumbavu. Sipo katika era, sipo katika magazeti, wala sionekani kwenye video, ila utakumbuka. Kuna habari nimekuletea.
Kuhusu Anifa, si ndio? Ina maana unataka kuniambia ukomi? Mwanzo nilikukataza habari zako za kipuzi puzi kumuongelea Anifa.
Upuzi.
Naomba uondoke kwetu.
Sawa. Na upuzi wenyewe ni huu. Anifa hatupo naye duniani. Amefariki. Naenda.